Angalia wanaume wanavyoshangilia.
Ni nani wa kumzuia Fiston Kalala Mayele?
Namna yo kwenu studio.
Kiuno changu chembamba cha kufungia mkanda shule.
Make kwanza ncheke.
Blaza shikamo.
Marhaba.
Wa Tanzania.
Tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee, tujitokeze kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8.
Tanzania imara.
Namna hiyo Tanzania ikiwepo.
Mikononi mwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Namna hiyo Watanzania tukihesabiwa itakuwa Sensa ni ya watu na makazi, yani hadi
Tanzania imara. Mama Samia Suluhu Hassan.
yupo tayari kuhesabiwa na sisi Watanzania wote.
Twende.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Eti lengo la kuhesabiwa ni nini?
Ni kufahamu idadi ya watu katika nchi, mahali walipo, jinsia yao, rika lao, elimu yao, hali zao, ajira zao, shughuli mbalimbali wanazofanya, na pia makazi na ubora wa makazi wanayoishi.
Namna hiyo, namna hiyo. Mimi nipo tayari kuhesabiwa. Wewe Mtanzania kama hutaki kuhesabiwa,
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Umempata.
Hatimaye
Sio poa kutongoza piskali kama ile alafu imekukubali.
confidence ilikuwa ni ya juu sana.
Ulitumia nini hadi amekubali?
Jitihada binafsi zilikwenda zikazaa matunda.
Namna hiyo, namna hiyo. Kitu gani kilichofanya hadi umtongoze?
Sura
Du, alafu Baraka Mpenja na Karibu Mzinga wanajiuliza hadi saa hizi.
hawaelewi ilikuwaje,
Alafu aliniambia hata ukimtongoza vipi atakukatalia, ila saa hizi.
hawaamini macho yao.
Ila una balaa, yani leo leo ameshakukubalia. Mimi mwenzako natongoza mwezi mzima alafu nakataliwa. Unanicheka, kwani ulitumia dakika ngapi kumtongoza?
Dakika moja tu.
Kameninyima dagaa,
अब मैंने ये सोचा था,
ninakapata laka,
अब मैंने ये जाना था,
sijui nini nini kaloge,
तुम इतना प्यार करोगे,
majabu kitandani kama sanamu.
मेरे महबूब मेरे सनम।